Sitokunywa tena chai ya bosi.
Mimi sijanywa chai yako, mimi sijanywa chai yako.
Kumekucha, kumekucha.
Chai umekunywa na mandazi umekula, mihogo ukabugia. Shuka chini, samahani.
Mimi nimeingia tu ofisini nimeona maandazi hapo pale, sijui aliyachukua ni nani.
Yaani mimi ndo maana chuo chenu huwa nakataa msije Fredi. Nagomaga kabisa. Sijui ndio naangania nini. Twende twende. Ndio naangania. Hamna chuo pale, hamna degree inayotolewa, hamna elimu inayotolewa pale.
Elimu ipo, mimi sijachukua.
Hamna elimu, elimu ya uroho, elimu ya kutaka mandazi. Ah, luka luka. Kwa nini umekula mandazi ya bosi?
Mimi sijala maandazi.
Kwa nini umekula mandazi?
Mimi sijala Sijala maandazi, mimi nilikuwa
Taja kwa nini umekula mandazi ya bosi? Shuka. Mandazi, kwa nini ule mandazi? Mimi mandazi yananiuma. Mimi mpale bwana. Kwa nini umekula mandazi ya bosi?
Boss, boss, bosi!
Kwa nini umekula mandazi ya bosi?
Sijala maandazi, mimi sijala maandazi.
Bosi jamani, samanini jamani, nisameheni mimi.
I wonder.
Nisamehe mimi kwa makelele haya.
Mimi nimeona maandazi yanatoa harufu humu ndani nikaenda kuyatupa kule dampo.
Naona sasa. Yaani nakaa unanirusha kichura, kumbe maandazi mtu ameenda ameyatupa nje.
Nakuuliza, unaona?
Naona nini? Wewe ndio unatakiwa uone, sio mimi.
Bwana, chuo chenu mwakani tunahitaji watu 10. Huo ni umakini. That is what I'm talking about. Always naongeleaga. Huo ndio unaitwa umakini.
Sasa huo ni umakini gani?
Hiki ndio chuo kinachotoa diploma nzuri, certificate nzuri, kinatoa degree nzuri. Ene mtakuwa vizuri kwa masomo. Unajipeia ngapi?
Ametupa maandazi ndio unamsifia. Mimi una
Katupa alikuwa anajua kwamba anaweza kaleta athari humu ndani. Wewe hilo hujaliona. Wewe ulichoona tu ni kwamba uzunguke, ujaze vifomu na your teacher atakuja, nitajua kitu gani cha kuandika. Mwalimu wenu atakuja supervisor.
Kwa mimi ndio nimefanya kosa sasa la kuyaacha yale maandazi pale, wakati maandazi wewe ndio umeyaleta.
Ni athari. Faith. Tusamehe sisi, sawa? Tusamehe sana kama ofisi, tusamehe sana.
Nisameheni mimi.
Tumekosea kwa sababu yawezekana yale mandazi yangeweza kukata.
This is not fair. Tumekosea na nani? Huyu ndo amekosea. Tatizo wewe unamwangalia kwa jicho lingine. Huyu amekosea umetupa maandazi ya bosi.
Sasa mimi nimekosea nini kula maandazi ya machacha?
Mandazi yaliyoharibika tena usipoke. Hivyo unatuchukuliaje? Uone unatuchukuliaje?
Ana wewe na nani?
Unatuchukulia unaona kama watoto wenzio. Unaona kama watoto wenzio, si ndio?
Sasa watoto huu mkono huku unatafuta nini?
Kwa mwokoaji.
Sasa mkono kiunoni unaokoa nini huku?
Binti, tunashukuru. Tunashukuru kwa ulichotufanyia, sawa?
Wewe sio unashukuru wewe na nani? Huu ni uzembe.
Hivyo una nini kitu gani ambacho?
Ngoja, yani ninachoona sawa.
Aha, sikiza.
Nyie sawa.
Sikiza.
Sasa mimi
Okay. Mimi ni nani hapa ofisini?
wewe ni bosi.
Mimi ni boss, si ndio?
Ndio.
Akija supervisor wenu, nani ambaye anaandika kuhusu attendance zenu, kuhusu maendeleo yenu? Nani anaandika?
Wewe boss.
Nitajua cha kuandika juu yako. Hii dharau ulionifanyia, sio kufanyia toka nimetoka tumbo la mama yangu.
Ila mimi sio boss.
Hello. Sio kufanyia hii dharau. Nisamehe. Nisamehe. Ah, unakosa.
Huyu ndo anatakiwa aniombe kwanza mimi msamaha na wewe uniombe mimi msamaha, umerusha kichura na ni kinyume cha kanuni za sheria.
Siko sawa. Siko sawa, nipeleke ndani, siko sawa. Najua presha yangu, siko sawa.
Hauko sawa. Ah, ngoja nikupeleke mimi.
Najua toka, toka.
Si hauko sawa.
Acha nikaandika ripoti. Acha nikaandika ripoti. Chuo chenu nikipokea tena mtu. Tena sio mimi.
Mbona wafanyakazi wa kiume mnatutesa kwenye ofisi zenu?
Yaani mimi kweli nanyanyasika hivi mimi.
Eh?